Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha baada ya kuweza kuweka picha mpya, tunaona picha hii imepokelewa vizuri na mashabiki zake, lakini pia tunaona maadui na marafiki pia wameonekana kufurahishwa. Sasa bila kupoteza wakati nikaweza kupata taarifa hii kupitia ukurasa wa Team Zari, ambapo wenyewe waliweza kuweka picha ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa katika muonekano mpya, na hii inaweza kusema kwamba inamaanisha kabisa kwamba wamekubaliana na hii issue. Sasa ni kwamba ukizungumzia watu ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, tumeona kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale kuhusiana na issue nzima ya nani mkali kuliko mwenzake na nani yuko vizuri kimuonekano. Tunaona kuna wakati Zari aliingia katika vita maneno pamoja na Hamisa Mobetto, na timu yake ikasema kwamba Hamisa Mobetto anaongeza shape yake kule Uturuki. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba issue nzima ambapo imeonekana, tumeona team Zari wameweza kuposti picha ikimuonyesha Tanasha na pia wakaandika kwamba Mrs Omah Lay, au sio? Mrs Omah Lay, shoga yake Pugi, akimaanisha kwamba ni mke wa Omah Lay, lakini pia ni rafiki yake Hamisa Mobetto. Sasa tunaona picha hii ikimuonyesha akiwa amekaa kwenye kiti na wanasema kwamba huyu ni Mrs Omah Lay. Sasa mmoja kaandika ya moto kweli, hashtag ni ya moto kweli, ingawa siwezi kuisoma hiyo hashtag kutokana na maadili kidogo. Najua kuna wengine wana umri chini ya miaka 18, kwa hiyo siwezi kuisoma hiyo hashtag, kiukweli ni ngumu kuisoma. Mwingine akasema nimependa hashtag yako. Akasema bati kwa wake wenza ushare kabisa kabisa. Wengine wana ziki sana on one or both are pretender, kwamba urafiki kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch tunaambiwa kwamba ni urafiki ambao ni batili. Kwa nini hawa wote waliwahi wamezana na Diamond Platnumz, alafu pia ni marafiki? Ni kitu cha ambacho ni cha uongo, au sio? Ni kitu ambacho ni cha uongo, lakini pia ni kama wana pretend kuwa marafiki, na ni kama Team Zari wanakataa, au sio? Na pia wanasema kwamba hicho kitu hakiwezekani. Na pia inaonekana kwa namna moja ama nyingine wamekubaliana kwamba Tanasha yuko vizuri. Mmoja anasema fake until you make it, kwamba ni fake until you make it, na kucheka kwamba unavyomuona muonekano wake ni fake, lakini mpaka umekifanya sio fake, ni original. Mwingine Donna Omah Lay at least Nigeria sweetheart, kwamba at least ni kwamba Omah Lay anamtosha, yani anamfaa zaidi kuliko Diamond, at least kidogo, tofauti na Hamisa Mobetto ambaye anasema kwamba mpenzi wake ni Rick Ross. Mwingine akaandika speaker wa baa ndio huwa haribu, kwamba anamaanisha Mange Kimambi kwa namna moja ama nyingine ndiye anayewaharibu, yani ni kwamba anawapa kichwa, anawafanya kwamba wajioni wako juu kuliko wengine, kitu ambacho sio sawa sawa. Sasa comment ya mwisho ni vicheko tu na kupiga makofi. Sasa ukiangalia kwa vizuri ni kwamba the way Tanasha ameweka picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wengine wameonekana kufurahia kwamba she looks beautiful, na pia tunaona watu wamejitokeza kwa wingi sana kutoa maoni yao. Kwa mfano Hamisa Mobetto ameandika you love, na yeye mwenyewe Tanasha akareply kwa page ya Hamisa Mobetto na kuweka crown ya queen. Mwingine sema mwenzako huyo. Mwingine sema kwamba love you both. Mwingine sema kumbe mnakumbukana mashemeji zetu, au sio? Kwamba wanakumbukana sana, yani Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha wanakumbukana sana. Mwingine anasema kwamba Tanasha and Hamisa, you are real strong mommies, much love, kwamba nyinyi mko imara sana. Mwingine akaandika Tanasha, I remember one day saying to my friend, she is yet to grow into herself, look at you now baby, kwamba Alisema kwamba ana grow yeye mwenyewe, na kweli sasa hivi tunaona ame grow kweli kweli na yuko vizuri. Mwingine we need collab of you two, kwamba tunahitaji collab baina ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba watu wanatamani kuona collab baina yao. Mwingine akaandika kwamba everybody surrenders. Mwingine hiyo yote ni ya Omah Lay, au sio? Hiyo yote ni ya Omah Lay. Mwingine sema ma ex mnasalimiana. I see ma ex mnasalimiana, au sio? Wanasalimiana, wanajuliana hali vitu kama hivyo. Mwingine akaandika too beautiful sex mama, I left my wife to concentrate on your music. Huyu jamaa anaandika kwamba amemwacha mke wake ili kuweza ku concentrate na muziki wa Tanasha. Mkisema nikipata huyu nakuwa loyal, kwamba akimpata Tanasha anakuwa loyal kabisa, anakuwa awezi kabisa kucheat. Mkisema wewe ukue loyal labda urogwe. Mwingine akaandika kwamba my baby Donna, au sio? Mwingine akaandika beautiful nyinyi, beautiful nyinyi, au sio? Tunaona jinsi ambavyo Rick Ross ashakuimba ya nyimbo pamoja na P Square ni beautiful nyinyi, kwa hiyo wanamfananisha Tanasha na Onyinye, au sio? Mwingine akaandika our only pretty lady, au sio? Mwingine the eyeliner popping, au sio? Mwingine akaandika beautiful Donna, Donatella. Mwingine akaandika kwamba wanangu wa 245 mmebarikiwa. Haya. Mwingine sema kwamba the hips, au sio? Mwingine akaandika beautiful Donna dime. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona picha zilikuwa ni tatu kwa sehemu fulani, lakini pia tuna picha nyingine zinapita hapo. Tunaona ni muonekano mpya wa Tanasha akiweka muonekano huu fresh kabisa. Tunaona Zari amemvulia kofia na kukubali kabisa kwamba Tanasha yuko good, au sio? Lakini kwa upande mwingine inaweza kusema kwamba Zari kwa namna moja ama nyingine, baada ya kuona picha za trendi za Tanasha akiwa anasifiwa na kila mtu kwamba yuko vizuri, muonekano wake uko vizuri, na pia inasemekana kwamba ameelekea kule Uturuki kwenda kuongeza shape kidogo ili kuonekana naye pia ana shape kuliko wao, ingawa wao inasemekana kwamba walienda kufanya surgery. Sasa haijajulikana nani ni mkweli nani ni muongo, lakini tunaona Zari naye pia hapitwi katika hili jambo, asije kaonekana mnyonge, kuonekana kwamba pengine naye pia amesahaulika. Kwa hiyo naye pia inasemekana kwamba ameenda ku-upgrade muonekano wake. Kwa hiyo to admit kwamba Zari amekubali kabisa kwamba Tanasha yuko vizuri kuliko yeye. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.